Nchini IGP Simon Sirro amekutana na kufanya mkutano wa hadhara na wananchi wa kata ya Kitaya ambao wako mpakani na wameathirika kwa kuondokewa na ndugu zao baada ya kupigwa risasi na watu wasiojulikana eneo la Msumbiji, huku kijana huyu ambaye mke wake ametekwa akiomba msaada kwa serikali. Lakini pia mwanamke huyu aliyetekwa kwa masaa kadhaa na kuachiwa anaeleza ujumbe huu aliopewa na maharamia hao.
Ombi langu mimi hapa ndio mtu ambaye nilipotelewa na mke wangu kule, waliomteka wale Alshababi. Hata mimi mwenyewe hapa ninapagawa, hata mazingira ya kuyafanya mimi siyawezi. Mimi mheshimiwa, ninakuomba unisaidie, tushikamane, unielekeze tufanye vipi au tutaishi vipi.
Mimi agizo langu amenipa agizo mimi waliniteka mimi hapa. Waliniambia hivi kwa watu 7. Na sisi waliteka watu 7, wanawake watupu. Wakaniambia hivi, kupa salamu kawaambie wao wakibaba hao, siku hili moja yakika kama maji tukivuka mguu, siku lao hili moja tutakuja kwa siku hili moja. Na tuna silaha tofauti na hao watu wenu wa Tanzania wao.
Akizungumza katika hadhara hiyo, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro akaondoa wasiwasi wananchi na kusema haya.
Mimi Watanzania wenzangu niwahakikishie uwezo wetu ni mkubwa sana. Tutawajibu na tutawajibu kwa mujibu wa sheria. Haya yametokea, watu wetu hawana makosa, wamekufa. Ni lazima tuwatendee haki. Lazima damu ya Mtanzania ikimwagika lazima ipate majibu. Askari wetu wa TPDF wa jeshi wapo, na sisi tutaongeza nguvu na timu zetu za wapelelezi chini kwa chini. Lengo nataka tumalize hii fitina.
Kamanda Sirro pia akawaasa vijana wa eneo hilo na watu wanaochafua amani katika eneo hilo.
Jihusishe, kujaribu kujihusisha kwa wale wachache na haya mambo ya hovyo hovyo, kwa sababu lugha wanayotumia, mimi siumi maneno, wanasema wanataka kupandisha dola ya Kiislamu. Lakini dola ya Kiislamu gani ambayo unaua Waislamu wenzako? Na haya mambo Watanzania wenzangu ni mambo yanaigwa.
Mpaka hivi sasa wanawake watatu na mtoto mmoja walichukuliwa na maharamia hao na bado hawajaonekana.